Mwili mmoja dhidi ya mwingine, Frida.
Na Seth Olala ameichanganua vizuri tu. Na mtazamaji, basi siasa za kuifufua NASA ili kuziunganisha jamii za Ukambani zimejitokeza katika mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Kibwezi Magharibi Kalembe Ndile mjini Kibwezi Makueni.
Naam, mtazamaji, na kama tulivyo zuka kule na kupata yote ni kwamba kinara wa ODM Raila Odinga ametoa cheche na miale ya kuwachoma wote wanaopanga kupora pesa za umma kama zilivyosomwa kwenye bajeti siku ya Alhamisi hapo jana.
Na nyinyi mkikaa hapo mnajua hakuna mmoja wetu peke yake anaweza kuwa rais wa Kenya. Mkikosa kushikana mutashindwa na huyu mtu, na hatutaki kuingia kwa wheelbarrow.
Bado vitu vinaundwa na kwa hivyo vitaelea. We have of course NASA, hatuja tupilia mbali NASA. Technically it is there. I had our brothers in ODM wakisema when we had that by-election in Kibera, wakisema Secretary General asema imekwisha. Kabla ya mimi na Raila na Musalia na Weta kusema na mashinani governor kusema NASA imekwisha, haijakwisha.
Tunakuwa na budget ya trilioni 3 na laki 6 bilioni, lakini mingi itaenda kwa mfuko ya watu binafsi, wale wezi wanaiba. Unakuta hawa sasa wanatembea na magari makubwa makubwa, wamejenga manyumba ya ghorofa katika soko huko Risavuni, wanajenga manyumba ile kama palace huko Risavuni, wananunua apartment blocks kule Nairobi. Wananchi wanahangaika hawa watu. Kwa hivyo sio ya kwamba hatutoi ushuru, sio ya kwamba hakuna pesa, lakini pesa inaibiwa na wale ambao wamepewa jukumu ya kufanya huduma kwa wananchi. Anakuja sasa kwenu, amebeba pesa zenu, anasema ita mimi kwa youth group, ingine hii iende kwa women group, nunua basi kwa shule huko, ingie kwa kanisa,